Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu Ufahamu, leo tunataka tuwafahamishe Zakatul Fitr. Zakatul Fitr ni wajibu kwa kila Muislamu, mkubwa na mdogo. Ujitolee wewe na umtolee kila aliye chini yako pishi moja. Pishi wanasema ni kilo 2.5 wakikadiria. Unajitolea wewe na unamtolea kila ambaye yuwakuhusu wewe, haina mkubwa wala mdogo, hata yule aliyezaliwa kabla ya Eid kwa siku moja, naye yuwaingia katika fungu la kutolewa zakatul fitr. Na hata yule ambaye hana, japo yeye halazimiki kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, lakini yeye pia akipewa na akaweza kutoa chakula chake cha siku kile kilichobaki, na yeye pia anaweza akatoa kilo 2.5 yake yeye kama ni peke yake, na awatolee na wenzake kama kuna wenzake wanaomlazimu, kuwapa maskini na mafukara wale wanaohitaji. Kwa nini zakatul fitr? Malengo yake ni mawili. La kwanza ni kwa sababu tunataka kujaza mapengo yaliyomo katika saumu zetu. Iko hadithi inayosema kwamba saumu ya mmoja wenu imetundikwa baina ya mbingu na ardhi, haipandi mpaka mtu atakapotoa zakatul fitr ndio ipandishwe. Vile vile malengo ya pili ni kuwasaidia wale mafukara na maskini, na wao siku ya Idi wapate kufurahi na wapate kula. Zakatul fitr unaweza kuitoa pale ulipo na unaweza kuisafirisha pia endapo pale unapoishi hakuna wale wanaohitaji, labda mji mwingine wapo wanaohitaji. Na vile vile zakatul fitr unaweza kuwakilisha mtu pia, sio sharti ukiwa hapa usafirishe chakula. Unaweza kumwakilisha mtu kule kule akakununulia kule kule chakula chako na akakitoa. Kinachotolewa ni nini? Kinachotolewa ni chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema pishi ya tende, pishi ya ngano. Sisi leo tutatoa kile chakula kinacholiwa mjini, kama ni mchele, kama ni unga tunaweza kukitoa, kama ni ngano. Ndugu zangu Waislamu, na hapa kuna khilaf baina ya wanazuoni. Je, tuweza kutoa kima? Tusitoe chakula, tutoe kima, badala yake tutoe pesa. Wanazuoni wametofautiana, lakini kauli ya jumhurul ulama ambao ni madhhabu Shafi'ia na Hanabila pamoja na Malikia, wote wanaona watu watoe chakula, na ndivyo ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila ndugu zetu kwa upande mwingine Ahnaf, wao walijitahidi wakaona ya kwamba kumpa mtu chakula na huyu mwingine aumpe chakula na mwingine aumpe chakula, ikiwa lengo ni kusaidiwa, lengo ikiwa na yeye kufurahi pia, ale siku ya Idi ya furahi, basi mchele haujakuwa wali. Ili uwe wali lazima ule mchele upate vitu vya kutimiza, kama ni mafuta, kama ni vitunguu, kama ni dawa ya pilau, ndio kama ni nyama. Kwa hivyo wakaona tunaweza kumpa kima cha mali, ikiwa kuna fulani ameumpa labda chakula, kile kima kile, ile pesa anaweza kukamilishia. Ni jitihadi wao wameifanya. Nimewaambia Ahnaf hiyo ndio rai yao, lakini qaulul jamhur ni utoe chakula, na anayetoa chakula hajakatazwa ikiwa takumuongezea kama sadaka akamilishe hilo lengo, anaweza kutoa na pesa akampa, isiwe katika hisabu ya zakatul fitr, ikawa ni sadaka tu amempa, hakuna makosa kwenye hilo. Lakini pia waliofuata rai hii ya kwamba tuweza kutoa kima, hatuwezi kuwapinga kwa sababu ni masala yana khilafu baina ya wanazuoni, itabidi tuheshimiane. Ndugu zangu Waislamu, ni lini hutolewa zakatul fitr? Zakatul fitr hutolewa kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Kwa hivyo fanya bidii uitoe zakatul fitr. Wakati unaofaa ni kabla ya siku moja au siku mbili. Wakati ulio bora zaidi ni kabla ya watu kwenda kuswali Idi, ndio wakati bora zaidi. Na ukihofia kwamba usije ukasahau labda au ukashughulika au ukapatwa na jambo, basi waweza kutoa usiku ule kabla hakujaingia usubuhi. Jua likikuta tu siku zile ushajua kesho ni Eid, ukaitoa zakatul fitr. Ndugu zangu, Sababu atakayetoa baada haitwi tena ni zakatul fitr. Zakatul fitr hutolewa kabla ya swala. Ikitolewa baada ya swala, hiyo ni sadaka katika sadaka nyingine, lakini si zakatul fitr. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndio niloweza mimi kuyazungumza na kuyafahamisha katika zakatul fitr. Kwa hiyo wale wenye ufahamu ya kuona zakatul fitr wanaotoa ni matajiri, ufahamu huo tu uondoshe. Kila Muislamu anafaa kutoa zakatul fitr, ila uwe huna na hukupata kukupa kikakuzidi, lakini hata ukipewa kikazidi, leo utabidi ukitoe pia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.